Ambayo bado tunaendelea na Speed the Word. Na Speed the Word ilianza on Monday, that is on 9th, na inaisha leo. Lengo kuu lilikuwa kudumu ndani ya kibali cha Bwana, na somo lilitoka katika kitabu cha Luka mstari The Lord's Favor. The text was Luke chapter 2 verses number 2. Ningependa tupige makofi tunapomkaribisha ndugu yetu katika kiroho ambaye ataweza kutusomea andiko la kwanza. Tupige makofi tafadhali. Karibu ndugu Chanzo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi njema, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuabudu jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wanijui, naitwa Isaac Chanzu, nikiwa mshiriki wa KYUNA. Nimeoa mwanamke mmoja wa kike, tumebarikiwa na mtoto mmoja na bado tunaona baraka zikikuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo tunaendeleza timu yetu ya wiki ambapo leo ndio kilele. Na timu yetu ya wiki ilikuwa inatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ni wa pili mstari wa 52. Tutasoma. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Topic yetu ya wiki ilikuwa growing in favor with God. Na unajua jinsi ya kutembea kwa hekima, kwa favor in God. Samahani. Unajua kutembea na kibali kwa Mungu. Kutembea na kibali inalingana na wewe mwenyewe. Kutalingana na spiritual growth, physical growth na hata mental. Mental tukiongelea ni vile unapotamka maneno. Maneno haya ni ya kujenga ama maneno haya ni ya kubomoa. Kwa physical growth, kulingana vile unakaa, unavaa kumpendeza Mungu ama unavaa kumpendeza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni andiko tu. Kwa hayo mbarikiwe. Tamkaribisha Brother Galos.
Ajili ya kufika mahali hapa. Hapa ni nyumbani kwa baba yetu, na overseer wetu ni rafiki yangu sana, ni baba ambaye ninapenda, ni baba ambaye hawachi watoto wake tu, ni mchungaji ambaye ana make sure kondoo zake wamekula na kushiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo kuna mambo mengi, maana ninaamini ya kwamba kuna kule Waruku kuna mambo ya vijana yanaenda kufanywa huko, tunaenda kuabudu kule. Kwa hivyo leo tu tumekuja kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaenda sana, nimetembea na rafiki yangu mzuri, ni mwalimu wangu wa Sunday school, she's our Sunday school superintendent. Kwa hivyo kabla sijaanza, ninaomba tupige makofi mazuri anapokuja kuwasalimia. Hebu tumpigie makofi mazuri jamani. Piga makofi mpaka afike mahali hapa. Piga tena vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ni wangapi washainiona? Tuko wengi. Kwa majina naitwa Lea Mutima, Sunday School Superintendent. Na leo nilikuwa nimekuja kutembelea watoto, but nimeambiwa wameambiwa waingie kanisani leo. Lakini nilikuwa nataka nikuwe pamoja nao ya siku ya leo. Kwa hivyo sitataka kuharibu mipango zao, lakini tutakutana tena.
Sunday school superintendent anakuanga mbele sana. Umesikia mama akisema watoto wetu wao wanafanya vizuri, ni kwa sababu ya huyo dada. Hebu tumpigie makofi mengine. Actually, wakati tumekuja, kitu cha kwanza sisi tumeulizia mambo ya watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi makanisa mengine hamna relationship na wao, lakini Mungu ndiye alipanga hivyo, tukaweze kupatana jinsi Mungu ametusaidia. Na katika wilaya yetu na mawilaya zingine, hata kule nyumbani nilikuwa najaribu kupiga simu, ninaambiwa nyumbani wanaendanga asubuhi, lakini kwa sababu sisi tuliaminiwa katika maofisi, sisi tunafanya Speak the Word maybe jioni, kwa sababu watu walikuja kutafuta Nairobi. Bwana asifiwe. Sitaki kupoteza muda, ninataka twende kwa neno direct na tujue mtu ambaye amepewa kibali asubuhi ya leo ni nani, ni mtu wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ameni ni mzuri kweli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ameni lazima ikuwe ya vijana. Kule kwangu wanajua ikiwa wiki ya vijana sisi tunafanya vitu kiujana. Bwana asifiwe. Niko tu na marafiki zangu hapa wananijua, lakini kwa wale ambao wanijui nimeshajieleza jina langu, na Mungu amenisaidia sana. Na huyu ambaye mnaangalia ni msichana mmoja ama ni mama mmoja. By the way, Mungu amenibariki na watoto wanne, na ninashukuru Mungu kwa sababu mimi ni mmoja ambaye nilipata kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipata kibali cha Bwana lazima watu wajue umepata kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. I was just taking it. Nasema district mzima, Cindy wa THOGOTO, enda KYUNA. Bwana asifiwe. Hakika hiyo ni kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata wewe haujui. Leo Mungu amekusaidia upate kibali kuishi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine sisi huwa tunacheza na maisha, tunaona ni kana kwamba labda ni vyakula ambavyo tunakula, labda ni mafuta ambayo tunajipaka, lakini tumesahau kujua ya kwamba ili uweze kuishi siku ya leo ni kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tupigie Mungu wetu makofi mazuri asubuhi ya leo kwa sababu ya kukupatia wewe kibali kuishi leo. Pigia Yesu makofi mazuri. Haya, imetosha. Nilipokuwa mdogo, nilikuwa mdogo na shosho yangu huwa ananiambia, okay, aliaga, but alikuwa ananiambia, na mimi karibu sisi wote ni Waluhya, na kuna wakati measles ilikuwa inakuja kwa kijiji na fagia watoto wote, watoto wote wanakufa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nchi ya Kenya saa hizi si sana utapata watoto wakigonjeka measles. So during those times nikiwa mdogo sana, watoto wakakufa katika area yetu, 10 babies, watoto 10, 10 babies wakakufa. And my brother ambaye hata mimi nilikuwa nafuata akakufa pia, na ikawa ni kilio katika hicho kijiji. Lakini nyanya yangu alikuwa ananiambia kila wakati, we unajua uliponea tu hapa kidogo tu. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia wakati tulienda kuzika watoto wakiwa sasa, I think kuna mmoja ambaye alikuwa amebaki ndio azikwe. So watoto karibu 9 walikuwa wamezikwa, ikawa imebaki yule anaenda kuzikwa, na mimi nilikuwa katika hospitali in a very very critical condition. So mama yangu ambaye pia hatuko na yeye alienda kuona Mungu, akawa anazika huyu tena arudi katika hospitali ili mimi tena nione kama nitapona. Yaani tu kujaribu waone kama, maana walikuwa wamepoteza matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Na kwa sababu ya hiyo mshtuko, mama yangu akapiga nduru akielekea wapi? Nje ya hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini daktari akarudi akakimbia akamwambia, hapana, mwambie angoje kwanza, ni kama bado amebakisha, ako na kapumzi, bado anapumua. So mama akarudi na kweli nilikuwa napumua, na mama akasema sasa badala ya akae hapa, wacha apelekwe nyumbani. Nikatolewa hospitalini, nikapelekwa nyumbani, na shosho akaanza kung'ang'ana na mimi. Huwa ananiambia story, alikuwa ananiambia story nyingine ya kuhuzunisha sana. Lakini kumbe ilikuwa ni kibali tu cha Bwana nikaweze kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii mimi singelikuwa ninaishi kwa sababu ningeaga nikiwa mdogo. Lakini ona vile Mungu tu alinipenda, nikakuwa tu tena, nikagrow, nikafika tena standard 7, tena magonjwa yakakuja mengi, tena ikawa watoto wamekufa, tena nikapona katika hiyo. Bwana asifiwe. Juzi ndio jambo hili limenikujia. Nikaona labda ni kibali cha Mungu, alikuwa God had spared my time ili aweze kunipatia neno, nitoke kule THOGOTO, nikuje hapa KYUNA, nimpatie mtu hope because of her life. Bwana asifiwe. Kwetu wanasema kugonjeka sana sio ndio kukufa, si ni kweli? Unaweza gonjeka sana na ufanye nini? Upone. Bwana asifiwe. Sasa tuingie katika maandiko. There is our sister here. I don't know where she is. Mwenye alikuwa anaimba. Where is she? She's gone. Eh? Ameenda kunyonyesha. Okay, sawa. Naomba mtu atusomee maana saa hii
Inasumbua watu
Takatifu chapter 2 verses 52.
Yaani
Nitasoma. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
ilikuwa hivi, wale watu wanafaa kunisaidia kubaka hawako.
Amen. Hebu rudia tena, naona watu wanaamsha vichwa. Hebu sikiliza neno la Mungu.
Luka 2:52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Amen. Nataka kila mtu asome hiyo verse kwa I want us to read the verse, all of us. Is there any other version? Mtu ambaye ako na Kizungu, Kimaragoli. Is there any other version? Ehe.
Praise God. I want to read Luke chapter number 2, verses 52, the English version. And Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and man. God bless his word.
Hakuna version nyingine? Iko. Kuna version nyingine ya Kimaragoli. Iko. Wacha tupatie huyo mama nafasi atusomee katika Kimaragoli. Ndio naona watu wanaanza kushangaa. Mpatie microphone tuweze kusikiza katika Kimaragoli wanasema namna gani. Tulizoea Kiswahili tukasahau lugha ya nyumbani.
Soma Luka 2:52, lugha ya Kimaragoli. Yesu yameda kubiruka mu bugeri kandi mu mubiri. Yesu yameda kubiruka mu bugeri kandi mu mubiri, nameda kuyanzwa na Nyasaye kandi n'abantu.
Amen. Pigia huyo mama makofi mazuri sana. Yesu yameda. Yaani hiyo ni Kigiriki, si ni ukweli? Shosho yangu alikuwa Mara. Sasa yameda. Yaani iliendelea, haikukoma. Bwana asifiwe. Luka katika kitabu hiki ukiangalia vizuri ama ukisoma vizuri, Luka was one of the disciples of Jesus, lakini hakuwa katika wale 12. Alikuwa katika wale 72. Si ni ukweli? Yesu alikuwa na mwingine atani challenge. He was not among the He was among the 72. Praise be to God. Na Biblia inasema yeye alikuwa kama daktari. Alipenda sana kupeleka watu wakamjue Yesu. Alipenda sana, alifanya kazi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Na ukisoma hicho kitabu, that the whole of that chapter, unapata hapa ndio sisi huwa tunaenda kushindana kule Kabete, kwa sababu ya kitabu hiki. Maana inaelezea jinsi Yesu Kristo alizaliwa, kupitia mama yake Miriam akakua, Au ukiendelea vizuri hapo sasa katika hiyo verse anasema aliendelea katika hekima na kimo. Bwana asifiwe. Kumbe hata kunenepa pia si mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kimo, si ni ukweli? Si vibaya kuwa mnene, kuwa mnono. It is not bad. Praise be to God. Lakini unajua watu wengine wananenepa kwa sababu, kwa nini? Nilisikia mwingine, unajua nikiwa na pressure ndio nakuanga mnono. Ati akiwa na pressure yeye anapanuka. Yes, kuna watu ambao ukiona amenenepa kidogo mwili, kuna jambo linamsumbua ndani. Bwana apewe sifa. Lakini hapa wanasema Yesu aliendelea kunenepa, na kwa sababu Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu, mwana wa kipekee, mwana ambaye Mungu alimpenda, akamwachilia aje akaweza kufanya nini? Kufa kwa ajili ya maisha yetu. Mama yake hata alikuwa tu msichana wa kawaida, just like any other girl. Praise be to God. Lakini huwa najaribu kufikiria kwa nini Miriam? Nikajaribu kutafakari, labda ni msichana ambaye alikuwa amejitunza vizuri sana. Bwana asifiwe. Unajua Mungu pia hawezi tu kushusha kibali kama haujitunzi. Wasichana tuongee. Young people are here. Wacha kujiwachilia tu hivi hivi. Mariamu hakujiwachilia, si ni kweli? Ni vizuri ujitunze. Ujitunze kimwili, kuwe msafi, be presentable mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho wa Mungu anashuka ili ya kwamba Miriam aweze kutuzalia Yesu Kristo. Na alichukua mimba, akamzaa mwana Yesu, na wakamtunza kama wazazi wengine wa kawaida. Bwana asifiwe. Unajua siku hizi wasichana, sitaki kuongelelea wamama, hawa wamama ni wazuri sana. Hata mimi ni mama, wakati wetu haungepata vitu zingine zikifanyika fani fani kama vile zinafanyikanga siku hizi. Unajua watu wamesoma sana, ina maana that hata mtu akiwa mjamzito anaenda kuambia daktari, mi naona kama huyu mtoto wangu amekomaa, kata hapa huyu mtoto atoke. Mshaipata story kama hiyo? Msichana hataki kuzaa mtoto, yeye anataka kukatwa tu, na hata baada ya kukatwa hapa hataki kunyonyesha mtoto. Bwana asifiwe. They don't want to breastfeed. Mpaka sasa imefika nchi katika health wise, unaambiwa sasa uanze kupatia huyu mtoto maziwa. Don't feed this baby until he is 6 months. Si ni kweli? Miezi ngapi? Na hiyo ni ukweli, na hiyo ni kama sheria. Maana ukivuka hiyo sheria ukianza kupatia mtoto chakula kama atakuja kupata matatizo. Ama hamna habari. Patia mtoto, mnyonyeshe at least miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umezaa mtoto na hutaki kunyonyesha, sasa kwa nini umemzaa? And you know, maziwa ya mama, eh? Kama sisi, okay, let me say me. Mimi tulikuwa tunanyonyesha watoto mpaka miezi kama 3, 2 years. Na hatukuwa tunaaibika. Lakini wewe umezaa mtoto hata hutaki kunyonyesha mtoto. Hutaki, unafanya vibaya. Yesu huyu alinyonya vizuri. Na huwa inatoa magonjwa mengine ya kitoto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Yesu akagrow katika hiyo hali, mama yake akamtunza. Wewe umepata mtoto na hutaki kutunza. Mimi nakuanga strict kule kwangu sana, maana watoto watunzwe katika njia ipasavyo Mungu. Bwana apewe sifa. Just like the way mmesema leo wacha wakae mahali hapa. Bwana asifiwe.
Utumike kwa ajili ya huyo mtoto ambaye unampita tu. Praise be to God. Sijui kama tuko pamoja, ninaongea na mtu. Sasa Yesu akakua, akafika miaka 12, wakaenda na wazazi wake katika hekalu. Praise be to God. Nashukuru kwa wazazi wale ambao unaandamana na watoto wako katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Wazazi ambao wanajua mtoto wangu mahali nipo na yeye pia kuwepo. Bwana asifiwe. Hata kama anaenda kanisa lingine ni sawa, lakini endelea kukuza huyu mtoto katika njia ambayo inampasa Mungu. So Yesu pamoja na wazazi wake wanachukuana, wanaingia katika kanisa, na ukisoma vizuri, baada ya ibada wanaenda nyumbani. I think people used to walk a long distance. Wanasema walimaliza siku 3 kwa barabara na ilikuwanga crowd kubwa. So walipofika kwa nyumba ndio wanaona, hey, Yesu, kwani mtoto wetu ako wapi? Wakarudi. They went back to see where the child was. Na wanakuja kanisani wanapata Yesu ako pale na wazee, amekaa chini, anauliza hao wazee maswali naye akijibu. Hata wale wazee wakastuka. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii vijana tumekataa kukaa na wazee ndio sababu mambo yanaharibika. Hamtaki kusikiza wazee wanasema nini. Hata kama amefanya vibaya, si umkosoe katika njia impasavyo Mungu, mwambie leo shemasi hapa sioni kama ni vizuri, lakini usipotee kanisani. Bwana asifiwe. So unaona ilikuwa vizuri, na Yesu hakuwa mtu wa kurandaranda, kwa sababu kama angekuwa wa kurandaranda, wazazi hao walipokuja hawangempata kanisani, lakini wanakuja wanampata kanisani, na kuna maswali ambayo inaulizwa pale, naye Yesu anawauliza, kwani hamjui ya kwamba inanipasa kuwa katika nyumba ya Bwana? Bwana apewe sifa. Lakini baada ya hiyo tena wanamchukua, anaandamana na wazazi wake mpaka nyumbani. Praise be to God. Wanaposema ya kwamba Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, ikimpendeza Mungu na wanadamu. Hakuna vile utapendeza tu wanadamu na ukose kumpendeza Mungu. Wakati mwingine tumejipendekeza hata kwa wanadamu, lakini tumemsahau Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuja kuzungumza na mtu. Leo nimekuja kuzungumza na mtu. Mtu ambaye Mungu amepatia asubuhi ya leo hekima, akaweze kufika mahali hapa, akaweze kusikiza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma katika, nafikiri ni Mwanzo chapter 39 hapo, tunapatana na kijana mmoja ambaye aliitwa Joseph. Praise be to God. Yusufu katika Kiswahili. Yusufu huyu ukisoma mambo yake sana, nimemchagua yeye kwa sababu ni wengi ambao walipewa vibali katika Biblia, lakini Yusuf alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni kijana mzuri sana. Praise be to God. Yusufu anajikuta huko kwa Potiphar's house, na Potiphar anamwachia mamlaka ya nyumba yake, kila kitu isipokuwa mke wake tu. Bwana apewe sifa. Na Yusuf, he was a slave, akapatikana katika nyumba ya Potiphar. And then wakati anawachiwa mamlaka, na kwa sababu kibali kilikuwa juu ya maisha ya Yusufu, anatenda kulingana na vile ameambiwa. Unajua shida yetu tukiambiwa this is the right way, but we do the other way round. Bwana Yesu asifiwe. Yusuf akajua maadili yote ambayo nimeambiwa katika hii nyumba isipokuwa mke wa Potiphar. Lakini wakati mwingine tunajikuta hata tumeondoka katika sheria, tumefanya vitu ambavyo havimpendezi hata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Yusufu alikuwa na kibali, anapofika katika nyumba ya Potiphar, anapatana na mke wa Potiphar. Na Biblia inasema Yusufu alikuwa, he was a handsome man. Praise be to God. Ukisoma pale utasoma he was a handsome man.
Some boys here. What do you do with your handsomeness? Eh? Kwa sababu Mungu amekuumba uko mzuri, wewe unafanyanga nini? Umeenda mtaa ukasumbua wasichana, ama hiyo humbleness yako imeleta watu kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yusufu huyu akajua, mimi kazi yangu nipanguze madirisha, nipikie mdosi, nipanguze meza. Sijui kama alipewa kazi ya kutandika kitanda, mimi sijui. Sijui kama alipewa kazi ya kutandika kitanda. But tunaweza assume alipewa kazi ya kutandika kitanda kwa sababu alikuwa mahali pale. Lakini huyu mwanamke ambaye alikuwa amejazwa na tamaa, akatamani huyu kijana. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa handsome boys, wacha tuongee, ukiwa handsome wasichana watakung'ang'ania. They will come for you. Ama hamjaona hivyo? Eh? Huwezi pita hii mtaa kama mmoja amekuapproach. What do you do? Hmm? What do you do? Joseph anaona hapa. Na huyu mwanamke sijui alikuwa na pepo. The Bible says she did not do it once. Alijaribu sana kutongoza huyu kijana. Akamtongoza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. She grabbed Joseph, akabaki na koti lake. Yaani ikuwe evidence ya kwamba unaona kuna mahali ambapo kweli watu wamekurekelea. Kuna mambo ambayo hata wameprove. Si unaona hata hii ni SMS aliniandikia. Tunaona they want to make sure kabisa ni wewe ulifanya haya maneno. Lakini kwa sababu wewe uko na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nataka kuzungumza na mtu ambaye ako na kibali. Kama huna kibali hautajua mambo haya ambayo nayasema. Bwana asifiwe. Na Yusufu anatoroka. Anasema kama mambo ni haya, mimi siko hapo. Leo hii vile tunaongea na hii uchumi ya Ruto, hii uchumi. Kila mtu anaimba uchumi ya Ruto, hata tumesahau Mungu. Many times we say uchumi, uchumi, na hata hakuna vile tumetaja Mungu katika hii uchumi ya Ruto. Mungu amekulisha ukiwa mdogo, umefika sasa. Should you start complaining about uchumi? Sasa wakati Yusuf anatoroka na huyu mke, mume wake anakuja anamwambia, si unaona huyu kijana ambaye umeniletea mahali hapa? Ona hata hili ndio koti lake, ona ndio huyu karibu, hata hakusema karibu. In fact alisema she took me to bed, he took me to bed. Na Potiphar anakasirika kwa sababu anasema huyu kijana nilimleta katika nyumba yangu, Mbona amevunja sheria? Bwana Yesu asifiwe. Ushaijua Mungu ukasirika wewe ukivunja sheria? Ukivunja sheria